Mimi ni kamishna msaidizi wa polisi Eng. Emmanuel, ni mkuu wa polisi jamii Zanzibar. Nimekuja hapa Pemba, mikoa ya Pemba, na leo niko mkoa wa Kusini Pemba kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya polisi jamii katika mkoa wa Pemba. Leo nimekuja katika mchezo huu katika mashindano haya ya shehia kuangalia jinsi ambavyo jeshi la polisi linavyoshirikiana na wananchi wa mkoa wa Pemba. Tunashukuru sana, maendeleo ni mazuri, wananchi wamejitokeza kwa wingi kuangalia mchezo na kwa kweli imeleta hamasa kubwa. Tunashukuru kwa sababu mashirikiano haya yanaleta ukaribu kati ya jeshi la polisi na wananchi kwa ajili ya kutokomeza uhalifu, lakini vile vile michezo ni afya, michezo ni ajira, na kwa namna hii tunaweza tukaamua tukainua vipaji vya watu vijana mbalimbali katika jamii. Michezo hii ni ya mwanzo na tumeanza vizuri, lakini tutaenda kuiboresha zaidi kwa maana kwamba zawadi ziwe nyingi zaidi, lakini pia na ushiriki uwe mkubwa zaidi, na inshallah mwaka ujao itakuwa ni vizuri kuliko kipindi hiki. Kuna tija kubwa kabisa kwa sababu mashirikiano haya yanajenga ukaribu kati ya wananchi na jeshi la polisi. Lakini mashindano haya hayako Pemba peke yake, yako Tanzania nzima, na kwa mfano Zanzibar sasa hivi kuna kombe ambalo linachezwa la polisi jamii kule mkoa wa Kusini Unguja. Kwa hivi mazoezi haya tunavyoendelea nayo hivi sasa, itafika mahala tukijenga uwezo, wadhamini wakija kwa wingi, wananchi wakijitokeza kwa wingi, ina maana kwamba tutaanza sasa kutoka hata katika huku Pemba kuja kushindana na watu wa Unguja, na watu wa Unguja watakuja Pemba. Lakini sio hivyo tu, polisi jamii ikiwa kubwa zaidi, pia tutavuka mipaka, tutavuka maji kwenda kule Tanzania bara, na kwa hivyo kuongeza mahusiano makubwa, na hivyo mashindano haya ya polisi jamii yatakuwa ni ya kitaifa kwa ujumla wake. Ni waombe wadau wetu ambao ni wafanyabiashara, wapenzi wa michezo waweze kujitokeza na kufadhili michezo hii ili kwamba tuwe na uwezo wa kuweza kutembeleana mbali zaidi, na vile vile katika michezo hii ndipo tutaweza tukatoa na vijana wengine ambao tutaweza tukaingia kwenye timu kubwa zaidi na kushirikiana kwa ukubwa zaidi kama ambavyo tumeona.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya tukaweza kuhudhuria hapa kuweza kuangalia vijana wetu. Ni jambo zuri, ni jambo zuri ambalo linaongeza vipaji vya vijana wetu, na sisi walimu tunaona wale watu ambao wanaweza kutusaidia katika tasnia ya football. Kama alivyosema mtangazaji, ni katibu mkuu wa chama cha makocha Zanzibar, yani ZAFCA. Mimi binafsi nimevutiwa sana na haya mashindano. Inaonekana vipaji tunaviona manake, na watu wanahamasika na kuja kuangalia hii michezo. Kwa hiyo ina motivate michezo. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo zuri sana, na mimi napongeza Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini kwa kuanzisha haya mashindano. Kwa kweli mimi binafsi nimefurahi sana na naona ni jambo zuri kuweza kuja hapa na kuangalia mpira. Vijana wanajitahidi na wanaonekana kwamba wanaweza, wanahitaji kuwezeshwa tu kidogo. Vijana wanajituma, wanaonekana kwamba wana talent, wako vizuri, isipokuwa nimeona kuna kitu kimoja tu ambacho kidogo kimekuwa ni kikwazo, ni changamoto kubwa. Uwanja imekuwa ni changamoto. Mimi nadhani kama kutatokea mfadhili au serikali iboreshe hiki kiwanja, kiwekwe pitch, kitengenezwe vizuri, kiwekwe pitch. Tuna uwezo hata kuangalia mechi za first division, daraja la kwanza hapa, kwa sababu watu wanahamasika sana. Ni jeshi la polisi tu. Hii ni biashara, ni biashara. Jeshi la polisi halijashtuka bado. Yaani kutumia milioni 200, 300 kutengeneza hichi kiwanja, kila siku hapa uwanja unaweza ukachezewa mechi 4 mpaka 5, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, hata usiku. Kama utaboreshwa uwanja itakuwa ni kitega uchumi kizuri na vijana watahamasika. Hivyo vitendo vya uvunjifu wa amani huko vitapungua sana, sababu vijana wote watakuwa wako hapa muda mwingi kuangalia mpira, na pia mpira hivi sasa ni ajira kwa vijana, sio? Kwa hiyo wanapoweza kuongeza vile vipaji vyao, kuvikuza katika mashindano kama haya, basi mambo yanakuwa mazuri. Ni kufikiria tu, ni namna ya kufikiria tu, serikali na wizara inayohusika na michezo, hata wafadhili, maana sio lazima serikali, hata wafadhili kama wataujenga uwanja Wauweke pitch uwe ni uwanja mzuri wenye viwango. Hata sisi walimu utatusaidia sana katika kukuza vipaji vya vijana wetu.
Naongea kama kocha wa Jendele Technology Solution. Mafanikio ya mechi zetu kwa sasa ni upambanaji, kujitoa, kujituma uwanjani. Nashukuru Mungu kwa hilo, wachezaji wanafanya kazi kubwa sana. Wazidi kuwapa motisha, wazidi kufanya kazi, tuchukue ng'ombe huyu au kombe hili kwa mara yetu ya kwanza. Bado tupo kwenye mashindano mpaka sasa hivi tunaifukuzia robo finali nafikiri. So Allah akijali kila kitu kitakuwa sawa. Kila tunapokwenda kwenye mechi au kila tunapokabili mechi na kila unapopanda juu, maandalizi yake inabidi yawe ya nguvu zaidi. Kwa hiyo tukitoka hapa tutafanya more than more ili kuhakikisha tunafanya vyema katika haya mashindano. Moja kati ya kitu kilichotuvuta kuja katika haya mashindano kwa miongoni wa wahamasishaji wa kuachana na vitendo vibovu mitaani, huo udhalilishaji, iwe wizi, uvutaji wa madawa. Hilo ni lengo hasa la kuja haya katika hapa mashindano. Ukiachia ushindani wa ndani ya pitch, nje pia tuna ujumbe wa kupeleka hiyo kwamba vijana tuwe safety kabisa. Panapo majaliwa Allah ndio anajua, ila kwa sisi kwa mipango yetu hilo ndio lengo letu la kuchukua kombe hili.